Tafakari liturujia neno la Mungu, Dominika ya nne ya Majilio mwaka A wa Kanisa, Dominika ya mwisho katika kipindi cha Majilio. Siku chache zijazo tutasherehekea sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya Krismasi, Noeli, kuzaliwa kwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, kama maneno ya wimbo wa mwanzo yanavyoimba: Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu yammwage mwenye haki, nchi ifunuke na kumtoa Mwokozi. Isaya sura ya 45 aya 8. Kwa kipindi cha wiki tatu Mama Kanisa ametuongoza katika kumfahamu Mwokozi tunayemngoja na hivyo kuandaa mioyo yetu kumpokea ili afanye kazi ya wokovu ndani yetu. Masomo ya Dominika hii yanatuongoza kufanya maandalizi ya mwisho kabla ya Noeli ili tuweze kumpokea Masiha kama Maria na Yosefu walivyompokea. Utii kwa Mungu na unyenyekevu wa moyo ndizo fadhila kuu za msingi katika kumpokea Mwokozi katika maisha yetu. Somo la kwanza la kitabu cha nabii Isaya sura ya 7 ya 10 hadi ya 14 ni utabiri wake nabii Isaya kwa mfalme Ahazi wa ukoo wa Daudi aliyeshambuliwa na maadui, ambapo Mungu anamwahidi msaada iwapo atakuwa na imani na matumaini juu yake. Itakumbukwa kuwa mfalme Sulemani alipokufa, ufalme wake uligawanyika mara mbili. Makabila 10 yalijitenga na kuunda ufalme wa kaskazini uliojulikana kama ufalme wa Israeli, Samaria ikiwa makao yake makuu, na makabila ya Yuda na Simeoni yakaunda ufalme wa kusini uliojulikana kama ufalme wa Yuda na makao yake makuu yakiwa Yerusalemu. Ahazi akiwa mfalme wa Yuda, masimulizi yanasema alikuwa mfalme mwovu aliyeabudu miungu ya uongo na hata alimtoa mwanawe sadaka ya kafara kwa miungu hiyo. Hata hivyo, wakati mfalme wa Israeli alipoungana mfalme wa Dameski, Siria, na kuivamia Yuda ili kuuteka mji wa Yerusalemu, mfalme Ahazi na watu wake waliogopa sana. Ndipo Mungu akamtuma nabii Isaya kwa Ahazi na ujumbe kwamba asiogope wala asiombe msaada kwa mtu yeyote, bali amtumainie yeye, naye atamsaidia na kumwokoa katika mikono ya maadui zake. Akamhakikishia kuwa baada ya miaka michache ijayo falme hizi mbili zitaangamizwa. Lakini Mungu alimpa Ahazi onyo kuwa asitafute msaada kutoka kwa falme zingine, na akifanya hivyo ataangamia. Ahazi hakumsikiliza Mungu, badala yake akaomba msaada kutoka kwa ufalme wa Ashuru. Mungu alimtuma tena nabii Isaya kwa mfalme Ahazi akimwonya na kumwagiza afuate maongozi yake. Isaya akampa Ahazi nafasi ya kuchagua muujiza wowote anaotaka ili kumthibitishia kuwa Mungu atamlinda dhidi ya maadui zake. Ahazi akasema, mimi kamwe simjaribu Bwana Mungu, kama kufuru kwa Mungu, maana hakuamini nabii wala ujumbe wa Mungu. Ndiyo maana aliomba msaada kutoka kwa ufalme wa Ashuru. Ndipo sasa nabii Isaya alipomwambia, umeacha kutegemea msaada wa Mungu na umechagua kufuata matakwa yako na kuomba msaada kwa wafalme wa mataifa mengine. Sasa hawa wafalme unaowategemea watakugeuka na kukuvamia na kukuangamiza ufalme wako, na Mungu atakupa ishara uliyoikataa. Si ishara ya kukulinda dhidi ya maadui zako, bali ishara itakayoonyesha kuwa Mungu atawaokoa mataifa yote. Na ishara yenyewe ndiyo hii: tazama, bikira atachukua mimba na kumzaa mtoto, naye ataitwa jina lake Emanueli. Mwanamke anayetajwa na nabii Isaya ni Bikira Maria, na mtoto mwanaume atakayezaliwa ndiye Yesu Kristo anayetajwa katika somo la pili kuwa ni mwana wa Mungu. Hata sisi wakati mwingine tunaweka matumaini yetu kwa watu, katika fedha, mali na kujiamini wenyewe na kumwacha Mungu anayejifunua kwetu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Tutambue kuwa bila msaada wa Mungu hatuwezi lolote. Mtume Paulo katika somo la pili la waraka wake kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7 anatueleza kuwa Kristo ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kutoka ukoo wa Daudi. Kwa uweza wa kimungu alifufuka kutoka wafu na anaongoza historia ya wokovu wetu kutoka mbinguni. Mtume Paulo anawataka Wakristo wa Roma watambue kwamba Yesu Kristo ni Mungu na mtu, hivyo watafakari tena na tena ubinadamu na umungu wake. Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kutukomboa wakati wowote, anafanya kazi ya kuwakomboa wanadamu. Yeye ni mtu, ni mtu kama sisi tulivyo, lakini hana dhambi, na ndiye anayetuwezesha sisi kuufikia uzima wa milele, kama anavyosali padi katika sala ya Koleta akisema, tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba Kristu mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko. Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya kwanza aya 18-25 inatupa ujumbe ulio wazi wa Maria na Yosefu kusikiliza ujumbe wa Mungu, kuufanyia kazi na hivyo kumpokea Masiha, na hivyo utabiri wa nabii Isaya usemao, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi, unavyotimia kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Emanueli halisi. Bikira Maria aliamini katika udogo wake na kile alichokuwa nacho kuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu, na alipotambua alichotaka Mungu kwake, alijikabidhi kwake na kusema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Unyenyekevu wake na utayari wake katika kutimiza mapenzi ya Mungu ulimleta Mwokozi duniani na wanadamu wote wakaweza kupata wokovu. Kama Bikira Maria, tuwe na utii na kuitika wito wa Mungu na kusema, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani mwetu. Itakumbukwa kuwa Bikira Maria alipopashwa habari kuwa atamzaa Masiha, Yosefu hakuwa na habari hiyo. Alishangaa kumwona Bikira Maria mchumba wake akiwa na mimba. Kulingana na sheria za Kiyahudi, wachumba waliheshimiwa kama wanandoa, ingawa hawakuruhusiwa kukutana kimwili. Kwa hiyo katika hali hiyo, kama mchumba wa kiume angefariki, basi mchumba wa kike alihesabiwa kama mjane na ilimpasa kufuata taratibu zote za wajane kabla ya kuolewa na mume mwingine. Mchumba wa kike akipata mimba kabla ya ndoa, sheria iliamuru kupigwa kwa mawe hadi kufa. Yosefu alitambua hayo, lakini kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki na mcha Mungu, aliamua kumwacha Bikira Maria kwa siri. Lakini Mungu akaingilia kati kwa njia ya malaika, akamtokea katika ndoto na kumwambia asiogope kumchukua Bikira Maria kuwa mke wake. Kwa vile alikuwa mtii na mnyenyekevu, Yosefu alikubali akamchukua Maria nyumbani kwake na akawa tayari kumtunza na kumlea mtoto atakayezaliwa. Na hivyo Yosefu akajikabidhi kwa Mungu ili kutimiza mpango wake. Mtakatifu Yosefu, mtu wa haki na mcha Mungu, hakupenda kumwaibisha Bikira Maria kwa kumtangaza au kumpeleka mahakamani na kumwacha apigwe kwa mawe hadi kufa. Hivyo amekuwa kielelezo na mfano bora wa maisha ya kuigwa. Sisi tujiulize, ni mara ngapi tumewaibisha wenzetu kwa makosa yao kwa kutaka tusifiwe na kufahamika kuwa ni watu tunaoishika sheria? Ni mara ngapi tumefurahia kuangamia kwa waliotukosea? Mara ngapi tumepelekana polisi na kushindana mahakamani kwa hoja hata za uongo ili mmoja ashindwe, tena ikiwezekana atumikie kifungo? Ni watu wangapi wametuomba msamaha tukakataa kuwasamehe na sasa wanateseka wakitumia vifungo magerezani? Mara ngapi tumeshiriki kuwapiga wengine kwa mawe na hata kuwaua? Mara ngapi tumewavunjia heshima wenzetu kwa kuwazushia maneno ya uongo na kashifa zisizo za kweli? Ni mara ngapi tumeona watu wanatafuta umaarufu kwa kutangaza makosa ya wengine? Basi tuige mfano bora wa Mtakatifu Yosefu, tuwe kweli watu wacha Mungu, tuwasamehe waliotukosea, tusipende kuwaaibisha wengine kwa makosa yao. Mtakatifu Yosefu atuombee tuwe watu wa kupenda haki na kutunza heshima za wenzetu, ili Kristo atakapozaliwa atukute tumejiandaa kwa kuwatendea haki watu wengine wote bila kujali umri, jinsia au rangi. Moja kati ya maandalizi tunayoalikwa kuyafanya kwa ajili ya Noeli, kama Mama Kanisa alivyotualika kwa majuma yote manne, ni kitubio. Ndiyo maana tangu Dominika ya kwanza tulipewa mwaliko wa kuitengeneza njia ya Bwana, kuyanyoosha mapito yake. Kumbe mwaliko huu sio wa siku moja tu, bali ni katika maisha yetu yote ya kila siku. Tujiandae vyema ili kweli Kristo aweze kuzaliwa katika maisha yetu, katika nafsi zetu, katika familia zetu na jumuiya zetu. Tutumie vyema muda uliobaki kumwandalia Mwokozi mahali pa kuzaliwa, yaani pango au hori. Pango hili ni mioyo yetu. Bethlehemu ya sasa ni mioyo yetu, na hori la sasa ni mioyo yetu, ambapo Kristu anataka kujimwilisha. Nasi tujiandae vyema ili kumpokea, naye atupe hadhi ya kuitwa tena wana wapendwa wa Mungu. Hivyo sala anayosali padri baada ya komunyo akisema, E Mungu Mwenyezi, tumekwisha pokea amana ya ukombozi wa milele. Tunaomba jinsi tunavyokaribia hiyo sikukuu takatifu, hivyo tuzidishe ibada yetu, tupate kuliadhimisha vema fumbo la kuzaliwa kwake mwanao. Itakuwa na maana, nasi tutasherehekea Noeli kwa shangwe, nderemo na kelele za furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi.